Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Ni uchaguzi Chadema, watu karibia Tanzania nzima wanafuatilia uchaguzi wa Chadema. Matokeo muda wowote kuanzia sasa itajulikana nani ni mshindi wa nafasi ya kiti cha wenyekiti na nafasi ya umakamu mwenyekiti. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika uchaguzi huu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni chama ambacho kimefanya uchaguzi na karibia watu wanafuatilia Tanzania nzima na baadhi ya maeneo duniani. Yaani mkutano huu wa Chadema unafuatiliwa kwenye vibanda pamoja na baa kama mechi za ligi kuu. Watu wamekaa wametulia, wanasikilizia mtanange kati ya Lissu na Freeman Mbowe, lakini pia Ezekia Wenje na John Heche. Kura zimeanza kuhesabiwa na muda wowote kuanzia sasa mshindi atatangazwa. Lakini kubwa zaidi ambacho nimekipenda, wajumbe wakaona bwana, mambo yasiwe mengi, tunalala hapa hapa kusubiri matokeo. Hizi ni picha baadhi ya wajumbe wakiwa wamelala hapa Mlimani City kusubiria matokeo ya uchaguzi. Mwonekano wa wajumbe mbalimbali wa mkutano mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani ya ukumbi wa Mlimani City usiku huu wa kuamkia leo, wameamua kuweka kambi ukumbini kusubiria matokeo. Ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kubwa zaidi kama nilivyokuambia, kura zimeshaanza kuhesabiwa na muda wowote kuanzia sasa tuta kutangazia matokeo. Wanachama baadhi wameamua kulala baada ya kukamilisha haki yao kikatiba ya kupiga kura leo Jumatano Januari 22 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam. Kubwa zaidi, tuambie ungependa kuona nani akiibuka kidedea, lakini tutakuhabarisha hapa matokeo, na kubwa zaidi maoni yako ni muhimu zaidi.